Natamani uwape somo wasanii ambao wanachipukia sasa hivi. Kipi ni kitu kizuri ama upi ni umuhimu wa muonekano mzuri, kwa sababu ni mzee ambaye sisi tunakuwa tunakuona hujawahi kuacha ku bling bling, ni unapendeza everywhere, na mbali na kupendeza pia nishaikuwa karibu na wewe mpaka kunukia pia. Wape somo kuhusiana na muonekano mzuri wa wasanii ambao wanatizama sasa hivi East Africa TV.
Hiyo ndio maana nimemwambia Fama kwamba kila muda you need to brand yourself according to the time. Unajua huwezi ukawa na panga ambalo unalitegemea kukatia nyama kama haulinoi.
Oh yeah.
Tuzungumze tu, let's be honest, tuzungumze Kiswahili, niwape tu somo la Kiswahili.
Oh yeah.
So to me to look good, nikifika sema koloni yanaingia, this is part of branding. Jamaa aliniibia perfume yangu, jamaa mmoja hivi msanii wa zamani sana wa Dar es Salaam aliniibia perfume kwa sababu alikuwa anategemea nikiingia mademu wote, oh my God, this is the guy. Nina
Jamaa msanii gani?
siwezi kumtaja leo. Leo simtaji. Leo simtaji, naomba nisamehe.
Wakati anakuibia mlikuwa wapi? Mlikuwa kwenye show ama mlikuwa tu same?
Tulikuwa kwenye show wote wawili, yeye na chumba chake cha mbele, cha kwangu cha nyuma. Alafu alijua kabisa kuna muda tunaenda kama kwenye press conference hivi. Akasema this is the time.
Oh yeah. Akapita na perfume yako. Alikurudishia ama ulimwachia? Kwa sababu mzee Kigogo si kigogo.
Yeah. Alafu, you know what? Yeah. Lakini wewe utakuwa ushamjua wewe msanii. Mimi najua ushamjua wewe.
Na mi bado. Sepenga unakwama wapi? Si atuambie hapo.
Ah bwana, mimi bado sijamjua, lakini nitafuatilia Ijumaa ijayo kwenye Friday Live nitawaambia watu wetu wanaotazama.
Okay. Tunatamani kujua project za mzee Kigogo zinaendeleaje, kwa sababu tumeona vile ambavyo ulishawahi kuachia kazi Kenya wakaipokea poa sana, mpaka kuna baadhi ya Wakenya wakahisi wewe ni msanii wa mitaa ile. Hatujaona mwendelezo tena wa shughuli kama zile. Nini ambacho kinakwamisha, na je, kuna project gani nyingine ambazo zinakuwa zinafuata kutoka kwako TID?
Mbona unaongea haraka haraka na wewe? Teddy, tusikilizane.
Nitakuwa mtandao mlipo.
You're speaking with the most modern artist from the Central East Africa. Fama, hebu tumwambie kwa sababu gani? Mimi Kenya nilikuwa juzi.
Eh bwana. Oh, yeah.
Huwezi amini, Kenya nilikuwa juzi.
Oh yeah.
Kama wewe ufuatilie vyombo, hauna TV nini?
And
Wenzetu.
Eh bwana Femi, wanataka wanafanya kitu kidogo hapa wamesema.
yani, oh yeah. Ndo maana nishamuelewa
Tusikilize kidogo.
We're just happy guys.
mzee Kigogo. Kumbe anataka tuoneshe alichonacho.
Ah, I'm so happy.
Anyway.
Tulia na wewe. I'm so happy. Mwanamke unapiga simu kila saa.
Okay.
I'm so happy. I want to be happy. I'm so happy.
Let's go.
Sepenga yuko happy. I'm so happy. Ehe, ulikuwa unasema punguza kidogo na wewe.
Nilikuwa nataka uniambie, it's been a while haujaachia project, kwa sababu mara ya mwisho uliachia project na ilikuwa na mapokezi makubwa sana mpaka Kenya huko.
Ndio maana narudia tena, juzi nimeachia video na director Goa.
Oh yeah.
Nyimbo inaitwa Love Come Down. Hata hiyo hujaiona na wewe.
Sasa ndio maana leo tunaitambulisha hapa kwenye Friday Live.
Hapana bando huyo.
Ila East Africa tunaigusa gusa.
Naigusa gusa.
Na leo tutaitambulisha hapa live pia au bwana.
Ni kweli kabisa, lakini swali lako ningependa kukujibu. Sijakaa kimya, nimeachia ngoma juzi. Kwa taarifa yako, mtoto mdogo wewe.
Oh yeah. Sasa lengo ni utuambie kwamba nina project mpya ili sisi hapa watu wa East Africa tuipate.
Oh, okay. That's another question, Fama.
Yes.
Tuna project ya kuzindua album ya TID Talatala,
Oh yeah.
Yeah.
album ya Malo, album ya Fama.
Yeah. Yeah.
Sisi ni bendi, mziki wetu ni pure. Mziki wetu ni wa mziki wa kila siku. Tutaishi milele na milele, mziki utapigwa, utapigwa, utapigwa. Kwa hiyo sisi tuna album yetu inakuja ambayo itacombine vipaji vyote unavyoviona. Malo alipata nafasi ya kuongea na Bill Sepenga last night kwenye show, akamwambia ana album 60.
Eh bwana.
Album 60. Sasa wewe unaweza kusikiza album 60 mtoto mdogo wewe?
Michael Jackson mimi hana.
Michael Jackson hadi kafariki album 60 yana. Mtoto mdogo wewe.
All right.
So
Nimekuona mzee Kigogo ukivibe na Happy hapo ya Diamond Platnumz. Mzee, wish to know kitu gani umependa mule. Na sasa hivi tumeona mara baada ya Happy kutoka imetoka finali ya King Kiba. Nataka kupata maoni yako hapo na views zako, hizi ngoma unazionaje while tumekuona ukivibe na Happy hapo kati.
Tena, you can't believe it. Tulikuwa tuna discuss hichi kitu mimi, Sepenga na Fama.
Yeah.
And then we said like, okay, this is tulidiscuss kwa sababu this is what trending right now.
Mlikuwa mnazungumza nini?
This is what trending. Everybody's happy.
Yeah.
Wewe, mimi nataka niseme kitu kimoja. We are the trendsetters. Ukiwa trendsetters, Kila mtu anataka kutumia hiyo advantage. Mimi nasema kitu kimoja Fama, kama Diamond asingetoa hii nyimbo, wengine wangetoa.
Wangetoa kuna story. Sasa muziki si kila mtu anatoa kwa wao, watu wameiga Diamond kutoa nyimbo.
Kwani hawajatoa before? Exactly, because they want to use the trend na wao waonekane. Imagine mtu anataka kuonekana Diamond akitoa nyimbo.
Hapana.
Bullshit. Ni kweli.
Muziki watu watakuwa watoe muda wote.
No. Wangetoa before the happy song.
Bwana Femi.
Ndio maana sisi Diamond alipokuja Talatala alimpatia huyu dogo Fama.
Oh yeah.
Huyu ni mtu hatari sana. Alichukua milioni.
Miwili.
Milioni 2.
Unajua kwa nini alimpa milioni 2?
Kwa nini?
Because he cares about the talent. He's genuine. He's the guy.
Sasa ukiongelea hiyo, mimi nitagusia kidogo, alisema atamchukua lakini naona kimya. Ila hiyo tuiache. Tuje kwenye hii ambayo unazungumzia ya watu kutoa nyimbo kipindi hichi ambazo Warioba akasema kwamba kwa sababu Diamond katoa na wengine ndio wanatoa.
Lakini hela atachukua.
Aha.
Wewe February unaona ni kweli hiyo?
Mimi nilikuwa nataka kupata maoni yake mwenyewe, nataka kupata pia maelekezo yake mwenyewe. Kwa nini kasema kwamba kama asingetoa Diamond Platnumz hii ngoma wengine wasingetoa? Kwa nini wanamfuata yeye kila anapotaka kutoa ngoma ndo na wao watoe za kwao, ama ni kitu gani hasa ambacho kipo hapo?
Narudi tena, he's a trendsetter and everybody's trying to get the piece of the cake. Au unasemaje Fama?
Yes.
Yeah, kila mtu anataka toke humo humo. Mimi sijaona nyimbo nyingine, sio kaimba nani, sio nani, sio nani kaimba wasanii wao.
Kuna fainali ya Bien na Alikiba.
Inaitwa
Kuna fainali ya Bien na Alikiba. Alafu kuna ya Harmonize inaitwa Wewe.
imetoka lini?
Zimetoka hapa ngoma.
Ba hizo bado sijapata nafasi kusikiza. I'm too busy, I'm too occupied. My girlfriend ananipenda. Hi baby, I know you're watching me. Mwah, mwah, mwah. I'm too busy, I can't listen to every song. Bye.
Lakini kwa February mimi nilivyomuona hapa nikaona kama Mzee Kigogo kama ana ushabiki sana na Happy hapa.
No, no, no.
Alafu kwanza kuna hii hapa pia, unasikia February?
Nakusikia mkubwa.
Kuna hii naona watu siku hizi akitoa nyimbo kuna makomedian wanaposti sio ni nini, watu wanakomentiana, promotion fulani zinafanyika hivi. Wewe hiyo wewe mbona sikuoni ukifanya hiyo?
Because you don't have a TV, maybe you don't have a bundle.
Sasa kuna wale watu ambao ile watu wanatishiana.
Wow, yeah. No, nilikwambia Bill, let me tell you something Bilal. Wewe mwanangu, tumeishi wote, tunapendana. I love your work because umeikomalia hadi watu sasa wanakujua wewe ni mkali. Mimi tayari ni mkali. Mimi ni naenda kuimba harusi, Ruto ananitunza. I'm not your average artist. Mi nakaa miezi 3 Dodoma, mwezi mmoja Kenya. Mimi nishatengeneza brand yangu. Umeelewa? Either you like it or don't like it. Sasa ukisema kwa sababu mimi huoni nafanya kwa sababu mziki uko corrupted.
Okay.
Mziki uko corrupted.
Kistaili gani muziki uko corrupted?
Uko corrupted kwa sababu watu wananunua airtime.
Okay.
Na mwenyewe unajua. Wewe watu wakufuataga uchukuagi rushwa, watu wanataka tu
Hapana.
nani? Mandugu digital hawajakutafuta. Wanatafuta albamu yao. Hajakota kwa mandugu.
Na wewe TID mambo ya kununua
Hapana.
Hajakota kokote.
na wewe kununua na wewe hutaki kununua airtime.
Maybe I really want to buy airtime, but please, I want to buy gold. Why should I buy airtime? Everybody has my time. Everybody have me. Hebu twende happy time one more time.
Ngoja Sepenga, I wish to know TID Sepewise, TID alikuwa presenter back in those days.
Sasa kama msanii kwa mgongo simu yake huyu.
Ushawahi kuchukua mkwanja kwa ajili ya msanii ambaye ana buy airtime kwa ajili ya kazi zake ziende?
Exactly. Sasa mimi nakwambia ukweli, wakati niko pale Magic FM nilikuwa nafanya kazi na bosi wako wewe. We used to host a same program, Madam Lydia.
Oh yeah.
Tulikuwa tunafanya kipindi kimoja na anajua kabisa siku moja nilitekwa na hilo kundi linaitwa Fuvu Mob. Unajua Fuvu Mob wewe?
Okay, kwa nini ulitekwa?
Walinipa CD yao nikaipoteza bahati mbaya. Ah, see.
Lakini hela ulikula.
Ah, kuna hela ndogo sana.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Hela fulani Fuvu Mob atakupa bei gani? Ananipa 15 tu. Kipindi hicho natumia daladala, nikala daladala buku 2 au vipi bwana?
Aha.
Ikabaki wewe, lakini ile CD brother yangu Dati kama ili misplace kwenye deski. Wakaja kuniteka. Sasa mimi nikaona mnaniteka kwa sababu gani? CD yetu kundi linaitwa Fuvu Mob. Imagine you've been kidnapped by Fuvu Mob.
Kundi Fuvu Mob. Unapoteza CD ya kundi linaitwa Fuvu Mob. Nini?
Sasa kuna siku moja nataka nimwambie kuna Fuvu Mob na wajamaa wanaitwa Mortuary Crew. Nao nilitaka kugombana nao Mortuary Crew. Waliniletea CD hizi.
Mbili.
Anyways, let's cut them.
Natamani kupata maoni yako, ni sahihi kwa wasanii kubuy airtime kwa ajili ya kazi, kufanya kazi zao ziende, na vipi kuhusiana na ambao hawana pesa, wao wataendaje?
Nafikiri hilo swala alijibu Fama kwa muda huu, kwa sababu Fama is an upcoming artist, so upcoming to an experience ya muziki, na yeye anataka kufanya.
Yeah.
Hebu Fama nisaidie.
Yeah. Unajua muziki sasa hivi umehamia kwenye biashara. Muziki ushakuwa biashara, kwa hiyo kila mwenye biashara yake anatakiwa promote biashara yake.
Kweli
Sisi ambao biashara yetu tunataka tuipromote lakini hatuna kipato, ndio unajua tuna hustle, tuna struggle mpaka itokee nguvu ya umma, lakini sio mbaya kupromote biashara yako kwa sababu unapopromote ndo wateja wanavyokuona.
ni kweli, exactly, you're very right.
Yeah.
Bwana Februari, unakumbuka bwana TID kuna kipindi kama alikuwa na watu wa Singeli wanavutana vutana naye pia.
Oh yeah.
Kama aliwamaliza hivi, aliwaua watu wa Singeli sio.
Aliweza vipi?
Kwa sababu gani?
Aile siwezi kutumia mic, watu wa Singeli wanatumia kina Dulla Makabila nani walitoa sana milio, lakini kuna nyimbo amefanya na Fama ni Singeli pia.
Na uliweza?
Lakini hiyo watu wengine hawajatumia mic hiyo, tumerekodi mimi na Fama tu, sio watu wa Singeli.
Uko hata kwa nini shida bado na watu wa Singeli kuhusu?
Hapana, sina shida nao, lakini kumbuka kwamba everybody use the same microphone. I just give the awareness. Nataka niwakumbushe watu, unaweza ukaambukizwa mafua, TB kupitia mic hiyo hiyo. Kwa hiyo it's best sometimes ukasanitize hiyo mic. No, so kila mtu MC nani katumia MC Kimavi, MC nani. It's dangerous for your health.
Sema sasa uliwataja watu wa Singeli tu like watu wa Singeli mic moja vipi?
Lakini si ni ujumbe ulifika hujafika? You can sanitize the microphone for your safety. Na wewe
Kwa kumbe lengo lako lilikuwa kutukumbusha kwamba inabidi tuwe tuna sanitize mic kabla hatujaanza kutumia mtumia.
Okay.
exactly.
Like yetu Afrika kutoka Ulaya.
Mimi nina mic ya kwangu moja naivaa hivi kama Michael Jackson.
All right.
Nikitokea pale Talatala, oh my God, all the ladies like, oh my God, ni yeye kweli.
Oh yeah.
Nanasa, naingia, alafu
Nipo na tab yangu hapa, niko live kwenye YouTube channel yetu TID.
basi.
Watu wamenikomalia sana, watu wamenikomalia sana, wanataka kujua aliyekuibia perfume nani.
Okay. Aha.
Si ashapita? Yashapita.
Huya, lakini jamani, Bill Sepenga amesema, Fama amesemaje? Sijui mangapi wiki ijayo.
Next week mimi nitamtaja atakuwa. Najua leo baada hapa tutapata matembezi kidogo.
Utaenda Talatala, sio matembezi.
Matembezi kidogo.
Sio Talatala kidogo.
Ataligusia mimi nitaisema wiki ijayo. Bwana sasa katika kupita pita TikTok February kuna kitu kimoja kama umekionaona kuna mtu mmoja naona kuna wanapiga kama versus hivi kimtoni mtoni ile.
Oh yeah.
So naga huku za kutana za nyimbo za Dully, huku za TID. Ushakutana nayo?
Mara nyingi.
Watu kama ile hivi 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 hizi kwa nini hapa hazifanyiki na hapa zikifanyika huko tayari kupiga battles kama zile?
Yeah, kama ilikuwa juzi ilitokea hiyo versus ya 50 Cent na TI. 50 Cent alikunja. Mimi nimeona alinishirikisha na yule jamaa mwingine wa Kariakoo, nani? What was his name? Anaikaga nywele kama wewe.
Dully Sykes.
Yeah, exactly. That's the guy.
Ulimsahau jina?
Yeye walimweka hivi, lakini sasa mimi nashindanishwa na kibonge.
Sasa ni mashindano ya muziki bwana, ndio mashindano ya muziki hapa.
Kwa nini wanitafutie mtu kama Fama? Sababu kuna muda mimi kama naingia hivi kibonge anaweza na wewe.
TID, tukimtoa Fama, nani ambaye utakuwa tayari kuwekwa naye kwenye verses?
Wewe. Ni wewe.
Mimi sio msanii, mimi siimbi.
No, I can do something else. I can
Wasikia sasa ukiacha na hizo katika hizi verses kibongo bongo, wewe na nani ambao unaona ikipigwa hii inaweza ikawa noma?
Anyway.
At the end of the day, mziki wangu hautaki mtu nani. I convince my people. Kuna muda naimbaga pale Talatala, watu wanakuwa wamekaa kimya hivi wanaongea, lakini kuna muda naimba and hadi watu wanabadilisha ile mood yao.
Oh yeah.
Wananipa concentration. It's like wanamuona bishop yani, kama vile kama any people are like
Bishop TID.
Angel kama ameshuka.
yani kama malaika ameshuka. Kwa hiyo for me it's a daily routine.
That's so good. TID, nini ambacho kilipelekea kwenda kuchukua pesa peke yako kwenye mchongo ambao mlikuwa mmeitwa na Q Chillah? Kwa sababu ni story ambazo zipo na zimekuwa zikizungumziwa sana kwamba
Na Q Chillah.
Na
Q Chief.
kuna Q Chillah, Q Chief,
so, who's the guy? Huh? Msanii.
Q Chief humjui au?
Sasa jamani, muda huu tena tunaulizana pesa. Mimi I'm not his girlfriend. How can I take him everywhere? Come on guys, let's be honest. Boyfriend wako anakupelekaga benki na wewe?
Watu tunaenda benki.
Lakini kwa mimi nilivyomuelewa labda alikuwa mchongo wa hela, alafu anataka wewe kupinduka.
Basi.
Kwa nilivyomuelewa February.
Akaenda peke yake, akamwacha.
Hapana, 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 hapana. Nafikiri hana simu ndio maana hajapigiwa.
Angekuwa na simu angepigwa na angeenda. Mimi nimepigiwa simu, njoo. Kwani hana namba yake? Na wewe unavyojua. Kila mtu ana namba yake. I don't babysit for other artists, man. I used to do it. Like you said, man, siwezi, I can't babysit. Get your car, put fuel, go to meet Engineer Hersi.
Ah, kwa hiyo kifupi ni kwamba yeye hakupigiwa simu, kumbe ulipigiwa wewe.
Yeah. Exactly. Nimepigiwa simu, nimeitwa peke yangu. So he's just jealousy like anybody else. I don't blame him. Everybody get jealous of me.
All right. Tu waambie watazamaji sasa hivi tunataka twende tukaangalie sasa kichupa chako kipya kinaitwaje na vitu vingine kama hivyo hapo, tuangalie kwa pamoja. Na nyinyi msiondoke, tunaangalia wote hapo hapo.
Oh yeah.
Ni kweli kabisa, ningependa tuangalie wote, but I have a very busy schedule. Anyways, inaitwa Love Come Down. Na huwezi amini Love Come Down wangu ananiangalia muda huu. I told you baby I'm coming to you.
Wonderful. Kuna baada yeah.
Yeah, Love Come Down produced by Mops Beats hapa hapa Dodoma. Tulitumia studio yangu ya nyumbani, tukahamisha muziki tukaenda kwa studio ya Mops. Baadaye tukamtumia Liza the stems na mafaili mengine akaya mix, akaya master. Tukakutana na director Goa, mkali mmoja anaishi hapa hapa Dodoma na rangi nzuri, mkali yani. You know what, me I don't work with nobody, I work with somebody. Kwa hiyo Goa akaitengeneza hiyo vision, ndo tunaiangalia official video.
Yeah.
Fama ameact, mimi nimeact.
Yeah.
This is a good music.
All right.
Au Febi unataka kumuona director kwa sekunde 5?
All right. Sepenga, kaeni hapo hapo msiondoke kwa sababu mara baada ya video kuna kitu tunakuja kudiscuss hapa.
Eh? Oh yeah.
Sasa hivi dakika 0. Enjoy.
It's okay. Twenzetu.
The committee Yananisibu moyoni.
Yes, hivi ni vile sisi tuna love na TID kusema ukweli. Yani popote ambapo yeye anakuwepo ana jambo lake likishafika tu East Africa TV tunaifanya kama vile yuko hapa hapa Bongo. This time around yuko zake Dodoma, lakini Love Come Down ipo hapa, tumeipremiere live kabisa kupitia East Africa TV kwenye FNL. Najua atakuwa anatuona na kutizama vile ambavyo tunamkubali sana mchezo wetu. Naomba mmweke hapo guys, Msami. Niekee TID, niekee TID. Niekee sema wakirudi tutakuja kupiga nao story nyingi zaidi kwa sababu kuna vingi ambavyo inabidi tuvidiscuss pamoja, na uzuri ni kwamba washikaji zake wapo na bado.